Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel wakati akikagua maendeleo ya miradi ya ujenzi pamoja na kuongea na watumishi wa hospitali hiyo, ambapo amesema ujenzi huo umefikia hatua za mwisho, hivyo itasaidia wananchi kupata huduma za afya katika mazingira bora.
Tunazungumzia ubora, iwe ni holistic center, center ambayo ukija unatibiwa kiakili, kimwili na kiroho. Hiyo imekaaje? Hatujawashinda wale watu ambao wanasema wakianza kutibu magonjwa mengine wataachana na psychiatry, si ndio? Lakini pain ipelekeage mtu akawa na matatizo mengine ya kichaa. Umeelewa?
Aidha, Dr. Mollel akatoa maelekezo kwa MSD kuhakikisha inapeleka vifaa tiba katika hospitali hiyo.
Mimi tutoe kwa MSD, tutawapa miezi 2, si ndio? Hiyo idara ianze kuwa function, si ndio? Na tutafute popote. Tena nimeambiwa kwamba kuna ambayo mlikuwa mnaweza kununua wenyewe, si ndio? MSD ukimpelekea kitu, tulishawaambia MSD kama una hela yako na amechelewa out of stock lazima atoe ndani ya masaa 24.
Wagonjwa sio wa taasisi, wagonjwa wote wako chini ya serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote wana haki, na hizo haki sisi ndio tumepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba wanapata matibabu hayo.
Chetu ni watumishi. Mgonjwa yule analetewa, mko watumishi wawili. Ukimwangalia mwingine unasema hata akisema anyanyuke hapa hatuwezi kujitetea. Kwa kweli inatokea ndio unakuta umepigwa na mgonjwa. Unapopigwa na mgonjwa inatuumiza sana. Narudi nyumbani, nimetoka nimekuja kazini, narudi nikiwa nimepigwa. Inakuuma sana. Mgonjwa yule anakupiga akiwa katika hali ya ugonjwa. Kwa hiyo huwezi kumlaumu. Hivyo basi mheshimiwa, tunaomba mtuangalie kwa jicho la tatu. Taasisi ya Isanga tunapokea wagonjwa wa akili, wahalifu na waliofanya mauaji. Taasisi yetu ina idadi kubwa ya wagonjwa. Wagonjwa wale wana mahitaji mengi. Mgonjwa yule ameletwa pale kwa mujibu wa sheria.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.